Asifiwe. Niachane na huko. Nazungumza habari ya msamaha. Jamani, ukisema kusamehe mtu kunaumiza. Ukisema nimemsamehe. Siku moja mimi nilikuwa nasafiri, akapita samani Wasukuma kama mpo. Akapita, tupo kwenye pickup fulani, tumekaa kwenye gari. Sasa Msukuma wakati anapanda akanikanyaga. Alafu akasema, badala ya kuomba msamaha akasema, bebe, ulitaka nikanyage wapi? Kwenye mguu wangu. Akasema, Biblia. Sasa ulitaka nikanyage wapi? Amenikanyaga kwenye mguu. Bwana Yesu asifiwe. Wao watumishi wa Mungu lazima mjifunze. Jifunze msamaha. Msamaha, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Yaani kuna wakati mwingine anaweza kafanya mema, wakati mwingine anafanya mabaya. Lakini tusipokuwa na roho ya msamaha. Kwani tunajifunza msamaha kwa sababu msamaha unamsaidia mtu yule anayesamehe. Msamaha unamsaidia mtu yule anayesamehe. Amen. Yaani kwa mfano mtu kakukosea, umeliweka moyoni. Aliye na mzigo ni yule aliyebeba ule mzigo, aliyebeba lile tatizo. Akasema, yaani wewe ni nani? Wewe ni nani? Mtu anasema, yaani mimi? Yaani mimi fulani ndio wakuniambia hivyo mimi? Fulani. Yaani umeweka mtu moyoni. Unapomweka mtu moyoni, Yesu hana nafasi. Mungu hana nafasi ya kukaa.